Wakati ajali za barabarani zikiendelea kutokea kila kukicha na kusababisha vifo na majeruhi hapa nchini, chama cha wananchi CUF kimetaka serikali kufanya uchunguzi wa kina juu ya sababu za kuongezeka kwa ajali na kuwashirikisha wadau wa sekta ya usafirishaji nchini ili kupata ufumbuzi wa kudumu.
Akitoa maazimio ya mkutano wa Baraza Kuu la Wananchi CUF uliofanyika kwa siku mbili jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema ajali zinazoendelea kutokea nchini zimekuwa zikigharimu maisha ya watu, huku ufumbuzi wa ajali hizo ukiwa bado kitendawili kisichotegulika.
Siku zote serikali imekuwa na kauli zisizo na uhakika. Kwa mfano, imewataka madereva kupata vyeti vipya vya mafunzo huku ikijua kwamba vyeti hivyo vinauzwa mitaani. Unaweza kupata cheti umehitimu mafunzo bila hata kwenda shuleni kwamba umepata mafunzo hayo.
Aidha, baraza hilo limesikitishwa na kasi ya kuongezeka kwa deni la taifa zaidi ya mara tatu toka dola za Kimarekani bilioni 1.4 mwaka 2006 hadi kufikia dola bilioni 14.5 Januari 2005, ambapo deni la ndani na nje hivi sasa limefikia kiasi cha shilingi trilioni 32.9. Baraza hilo limewataka wabunge wanaounda UKAWA katika bunge lijalo la bajeti kuidhibiti serikali iache kuongeza deni la taifa kwa kasi ya kutisha, huku shilingi ya Tanzania ikiendelea kuporomoka.
Hali hii ya kasi kubwa ya kuongezeka kwa deni inaweza kuleta matatizo makubwa. Na tukumbuke miaka mitano ya kwanza ya Rais Mkapa aliitumia kwa muda mrefu kutimiza masharti ya World Bank, masharti ya IMF ili nchi ifutiwe madeni. Na masharti hayo yalikuwa ni pamoja na kubinafsisha mashirika ya umma. Sasa kasi hii ya kuongeza madeni inaweza kusababisha matatizo ya kuyalipa madeni hayo.
Mambo mengine yaliyojadiliwa na baraza hilo pamoja na hali ya uchumi wa nchi, migogoro katika serikali na makundi ya wananchi yakiwemo wafanyabiashara dhidi ya matumizi ya EFD, ukosefu wa chakula mashuleni na kusababisha shule kufungwa, pamoja na uandikishaji wa daftari la kudumu kwa mfumo wa BVR. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.